Leo nililala hapa Musoma mkoani Mara, tunaelekea Shirati, tunakwenda kufanya vipindi vya watu wenye ulemavu kwa ajili ya kituo chetu. Abdulmalik Jabir ni mpiga picha wangu katika safari yote hii. Ninampitia Mwamini Andrea, mwandaaji wa vipindi hivi, ninayempitia huyu hapa.
Mimi nilikuwa sija.
Habari ya asubuhi,
Salama kiongozi, kwema?
Nzuri kaka.
mnaendeleaje?
Hatujambo, mmemkaje?
Salama, safi.
Kwema kabisa. Sawa kabisa.
Tumekuja na kabaraka kamvua manyunyu.
Kabisa. Sawa sawa.
Yes, sawa.
Kutana na shemeji yangu.
Shem, kwema za kwako?
Kwema. Karibu Musoma jamaa.
Asante. Shikamoo.
Marahaba jamaa.
Habari za hapa?
Na uzima upo.
Ndiyo, ndiyo.
Nashukuru Mungu. Ndio, ndio.
Sawa sawa.
Basi tumefurahi kuwaona.
Amina.
Ndiyo,
Na safari ianze.
safari ianze.
Sawa. Basi ngoja niweke hivi begi, ngoja niweke kwa nyuma.
Oh yes. Haya, mtazamaji wa Wape Nafasi, leo kipindi kinakuja kutokea mkoani Mara.
Kwa hiyo.
Tumesafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Mara, yapata kilomita 1350. Hapa tulilala katika mji wa Musoma, nyumbani kwa baba wa taifa hapa. Lakini tunaelekea wapi Mwamini?
Sasa tunaelekea ni Shirati.
Naam.
Iko wilaya ya Rorya yenyewe. Ni kweli, na kazi tuliokuja kuifanya huku, naamini itafanikiwa kwa sababu tunafanya kazi ya Mungu.
Wana hospitali yao ambayo inatoa huduma za utengamao kwa watu wenye ulemavu wakiwemo watoto. Wanahusika na changamoto za afya ya akili, wanahusika na usonji, wanahusika na viungo, wasioona na aina mbalimbali za ulemavu. Abdul Malik Jabir ni mpiga picha wetu, haonekani lakini kazi zake zinaonekana.
Mpiga picha wetu mahiri sana. Na ni kweli. Niko tayari. Dereva, kazi ni kwako.
Tuko tayari. Mji huu si hujui, tunaenda kwa location.
Kila unachokifanya dunia hii, kwanza keti chini baba, uombe Mungu. Safari kama utafika, uombe Mungu, nasema. Lakini unapovumburupa babu kisafiri, eti wajiamini kama ni binadamu, kule unapotoka na upokwenda baba upajui, nasema. Sisi vijana wa siku hizi baba twapotea, tunajiamini moja kwa moja tu bila kuweka neno la Mungu. Sarau ya vijana, sarau ya vijana sie baba, tunapokwenda bila kuamini chochote, eti twajiamini kila kitu ni sawa sawa.
Kilomita takribani 110 kutoka Musoma mjini na takribani kilomita 41.
Haya, tumewasili salama salimini kutokea Musoma mpaka hapa Shirati KMT Hospital.
Sana.
Ongozana na mwongozaji wa vipindi wa TBC Mwamini Andrea, na pale tunamchukua picha wetu anaitwa Abdul Malik.
Sawa kabisa. Sawa. Sawa kabisa. Tumefurahi sana kuwaona.
Asante,
Tunashukuru sana.
Tumefurahi sana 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 sana.
tumekuwa na mawasiliano muda sasa.
Asante sana. Karibu mtazamaji wa TBC1 kwenye kipindi cha Wape Nafasi. Kipindi hiki leo kimetembelea wilaya ya Rorya katika hospitali ya Shirati. Hospitali hii inafahamika kama ni ya kanisa la Mennonite Tanzania. Ni hospitali ambayo ipo kwenye wilaya hii na inatoa huduma kwa wananchi na wakazi wa hapa Shirati, lakini wa wilaya hii kwa ujumla, na wengine wanatoka mbali pia. Hapa uko nami Mwamini Andrew nikiongozana na Mwongozaji wa kipindi Tumadandi pamoja na mpiga picha wangu Abdulmalik Jabir. Hapa tuko na Dr. Bwire Mutaragara Chirangi. Karibu sana kwenye kipindi hiki.
Asante, nashukuru sana kujoin pamoja katika kipindi hiki.
Na sisi pia tunashukuru kwa kutukaribisha hapa kwenye hospitali ya Kanisa la Mennonite Tanzania. Tuanze sasa kwa kufahamu chimbuko la utoaji wa huduma hapa Shirati kwa usimamizi wa Kanisa la Mennonite Tanzania, ambapo hospitali hii imekuwa maarufu sana kwa utoaji wa huduma hasa kwa makundi maalum, nikizungumzia watu wenye ulemavu.
Asante mtangazaji kwa swali lako. Awali ya yote, kwanza tunamshukuru Mungu kutupa nafasi ya kipekee TBC kufika hapa Shirati all the way mpaka Shirati ambako ni mbali pembezoni. Kwa kweli tumekuwa very proud kwa kwamba mnafanya kazi nzuri sana, na hata kufikia kwamba mfika kwa Shirati hospitali ambako ni mbali kwa kutokea Central na mkafika hapa kuja kuangalia huduma inayotolewa hapa. La pili niweze kushukuru wewe kwa niaba ya TBC kwa kuwa na kipindi hiki ambacho ni kipindi cha kijamii zaidi, kikilenga kuangalia uhalisia wa hali inavyofanyika pembezoni. Na pamoja na hayo kushukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu mama yetu Dr. Samia Suluhu kwa kazi nzuri anayoifanya mpaka sasa hivi, tukiona kazi nzuri ambayo ni ya kutukuka ikiendelea kufanyika Tanzania, na vile vile kulenga hawa wa ndugu zetu ambao wana ulemavu. Shirati hospitali ni hospitali ya imefanya kwa muda mrefu tangu miaka 1934 ilipoanza kuwa kama kituo cha afya, na ilianza kutokana na kanisa la Tanzania ambao walijikita zaidi, kama unavyofahamu, wamishonari walikuja kuhubiri au kupeleka neno la Mungu, lakini baada ya kuona, nafikiri waligundua kwamba kuna nidi kubwa sana ya huduma za jamii ikiwepo afya. Kwa hiyo mwaka 1972 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliweza kuizindua hospitali ikiwa na maana kwamba kukidhi vigezo vya kuwa kama hospitali ya wilaya katika level ya wilaya. Lakini ifahamike kwamba wamishonari wengi wamefanya kazi hapa kutoka Pennsylvania Marekani, na wengine kutoka Ujerumani, kutoka Netherlands, Uswisi, hata Canada, wakiwa hapa kwa ajili ya kusaidiana. Lakini vile serikali ilishawekeza hapa. Wapo watumishi ambao walikuwa ni seconded wanakuja hapa kufanya kazi kutoka Wizara ya Afya, wengine kutoka TAMISEMI, wengine kutoka halmashauri, na wengine ni granted wanaolipwa na serikali ili waweze kufanya kazi ya huduma ya kuwasaidia wanajamii wa hapa. Sasa 2010 baada ya wilaya ya Rorya kuanzishwa, baada ya kutoka kwa part kutoka kwenye wilaya ya Tarime, kama mwongozo unavyotakiwa kwa wizara yetu ya afya, Rorya ilipaswa kuwa na hospitali ya wilaya. Kwa hiyo kanisa la Mennonite kwa kushirikiana na halmashauri ya Rorya wakafanya mazungumzo ya pamoja na hospitali kuwa termed kama hospitali ya wilaya 2010. Na nishukuru sana kanisa la Mennonite Tanzania kwa kutambua hilo na kushirikiana na serikali, na serikali ndio wenye dhamana au serikali ndio mwenye dhamana ya kutoa afya. Makanisa yana complement ambacho serikali ikishakianzisha au inakifanya. Kwa hiyo tumekuwa katika ushirikiano mzuri sana na serikali, na kwa bahati nzuri kupitia CSSC, Christian Social Service Commission, ambao wamekuwa nao mstari wa mbele kuhakikisha kwamba hii mkataba unaleta chachu wa kusaidia kuhakikisha kwamba tunatoa ile huduma inayostahiki inayotakiwa kwa walengwa ambao ni patients na ambao sio patient wanahitaji kupata elimu ya afya. Kwa hiyo kumekuwa kuna kazi na kuendelea. Kwa hiyo 2017 Shirati ili launch project ambayo tunaita BMZ. Hii project ilikuwa supportive na German Federation ambao ni Economic Cooperation. Walitoa fund kwa kuandika dodoso kwa kushirikiana na Leprosy German Association ambayo iko Tanzania, kwa kushirikiana kuandika dodoso hili na Shirati Hospitali kuona jinsi gani ya kuwasaidia watu wenye ulemavu. Na hii iligundulika kwa kupitia sensa ya mwaka 2012.
Kwa kuona kwamba kuna kata 10 ambazo ziko hapa Rorya zilikuwa kwamba zina walemavu zaidi, watu wenye ulemavu zaidi, lakini vile vile na upande wa Musoma vijijini. Kwa hiyo baada ya hilo dodoso kuwa limekubalika, Shirati Hospitali ambao alikuwa ndio mdau mkuu alianza kazi ya kuimplement hiyo project na kuwa funded na Wajerumani kwa kupitia JRL ambao wako Dar es Salaam. Na nishukuru sana kupitia serikali ya Tanzania kwa sababu ustawi wa jamii walikuwa wanahusika kwa 100% katika hii project, nikiwa na maana kwamba kila baada ya miezi 6 tulikuwa na vikao sisi kama viongozi kutathmini huu mradi, kuangalia katika swala zima la sustainability na swala zima la how do you implement the project ilivyokuwa inakwenda, na matokeo yake yalikuwa ni makubwa sana, nikiwa na maana kwamba kwa zile activities ambazo zinafanyika. Baada ya hapo kwenda 2020 project ilikuwa inakuwa ended, lakini hatukuweza kuwamaliza au kuwasaidia walengwa wote, especially watoto wenye ulemavu. Kwa hiyo tukaona njia pekee ni kuongea na ndugu zetu wanaweza kutusaidia. Wako Pennsylvania, Friends of Shirati, ambao wamekuwa ni mmoja wa wadau wakubwa katika masuala ya afya. Tukaandika proposal nyingine tukaisubmit kwa organization ambayo ina slogan ya Walk for Life, kwamba kama kuna possibility ya kuweza kusaidia swala hili. Lakini vile vile tukashirikiana na Bugando Medical Center na baadhi ya madaktari ambao walikuwa ni orthopedics specialist kuona kwamba kila baada ya kota au miezi 3 wanaweza wakafika wakaendelea kusaidia swala hili la kuwahudumia au kusaidia kwa correct zile deformities au ule ulemavu walionao, kwa sababu tulikuwa na ulemavu wa aina zaidi ya 10, lakini huu ambao ni wa viungo ulichukua nafasi ya kipekee kwa sababu sehemu kubwa ya watoto wanaweza kusaidiwa na wakafanya kazi zao vizuri kabisa, na baadaye wakawa na uwezo wa sio tu kuzalisha katika taifa letu, lakini vile vile kujitegemea na kuwa na haki kabisa na mambo mengine wakafanya bila shida yoyote. Kwa hiyo ninapozungumza ni kwamba tukaweza kupata fandi tukaanza project, na project hii imeonyesha matokeo makubwa kwa sababu tuna watoto wengi ambao wamekuwa wakihudhuria sasa hivi hapa, na tumewapa ratiba ya kuweza kuwasaidia na kuwasupport. Wanahitaji kupata haki zao ambao ni haki sawa, nikiwa na maana kwamba afya, swala la elimu, hata security waweze kupata na wenyewe kama ambavyo wengine wanakapata. Lakini kuna deformity nyingine, ulemavu ambao ukiuangalia ni kwamba ukimcorrect mapema unampa nafasi ya kutoka katika ule ukilema. Kwa hiyo ule ukilema unatibika, unaweza ukarekebishika na unaweza ukampa nafasi ya yeye kufanya zaidi kuliko ambacho alichonacho na kutambulika katika jamii zaidi. Kwa hiyo hiyo imekuwa ikiendelea katika project kwa muda, na sasa hivi tumekuwa tukiendelea kuwasiliana na wadau mbalimbali, na ndio maana mwanzoni nimesema kwamba namshukuru Mungu sana.
Naam, mtazamaji, kama unaendelea kuwa nasi hewani, ni kipindi cha Wape Nafasi, na leo tuko Shirati, wilaya ya Rorya, na hapa nipo na Dr. Bwire Mutaragara Chiragi. Huyu ni daktari au mganga mfawidhi wa hospitali ya KMT, hospitali inayosimamiwa na kanisa la Mennonite Tanzania. Na katika mazungumzo ambayo umesema awali, umezungumzia swala la watu wenye ulemavu na namna hospitali ilivyoanza kuwahudumia, hasa ulizungumza kuhusu ukoma. Lakini kwa sasa, kwa maelezo ambayo tuliyapata ni kwamba ukoma ulikwishaisha, lakini bado unaendelea kutajwa na bado kuna miradi ambayo inahusisha watu wenye ukoma. Kulikoni?
Asante mtangazaji. Ifahamike kwamba hata baada ya ugonjwa kuna maisha. Maana yangu ni kwamba baada ya wakoma hawa ambao walikuwa watu wenye ukoma walikuwa wakipata shida hii na kupata matatizo, kwa sababu ilikuwa ni senta kubwa, walipata madhara kutokana na shida ya ukoma kwa wakati huo, na baadhi ya madhara yalikuwa ni temporary kwa muda mfupi, mengine yamekuwa ni ya kudumu, nikiwa na maana kwamba ni permanent. Lakini bado hospitali ya Shirati iliweza kuona kwamba iwe very innovative, iwe kujaribu kuwa bunifu jinsi gani ya kuweza kuwasaidia hawa kufanya ukarabati wa viungo vyao au kulingana na madhara yao.
Moja ya Shirati hospitali ni kuanzisha kitengo cha ukarabati, physiotherapist unit, ambacho kimeestablishiwa hapa na tumejaribu kutafuta wafadhili, lakini hata serikali kwa kupitia wao wamejitahidi sana kuweza kushirikiana nao. Kwa mfano tunavyozungumza sasa hivi tumepata physiotherapist tena mwingine kuweza kuja hapa kuungana na aliyekuwepo akisaidia. Kwa hiyo wamekwenda kujaribu kuwasaidia hawa kwa nyanja tofauti tofauti, lakini vile vile kuna ambao wamepoteza viungo kama mlivyokwishawaona, wao bado wamehitaji uwezekano wa kuweza kuwasaidia viungo bandia. Kwa hiyo kitengo hiki cha viungo bandia kiko Shirati hospitali, lakini tumekuwa na changamoto kwa sababu hili haya yafanyike yanahitaji fedha. Kwa mfano viungo bandia ni gharama kubwa, na tunafikiria kwamba hawa wenye ulemavu au hawa ambao wamepoteza viungo vyao wana haki ya kupata hata viungo bandia ambavyo vina angalau vinafanana fanana. Sasa hivi watu wamekwenda kwenye 3D kuhakikisha kwamba labda tuna upgrade hii program kupata kitengo ambacho kinaendana na wakati. Kwa hiyo sasa hivi watu wamekwenda vitu vinaenda kwenye computerized. Kwa hiyo hata ukiwekewa mguu bandia mtu anaweza asifahamu kama kweli huu ni wenyewe au sio yeye. Kwa hiyo unampa nafasi ya yule ambaye ameathirika au yule ambaye alipata shida hii aweze kujiona na yeye ni part and parcel kabisa ya kama binadamu. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo tunaviangalia kuweza kuupgrade hii system tulionayo. Lakini vile vile hatupati wagonjwa wengi sasa hivi ambao wanakuwa tuseme ni infectious wa ukoma. Ikitokea labda ni kesi moja kwa mwaka, na ifahamike kwamba tuko pembezoni mwa nchi ya, kwa lugha nyingine, mpakani na Kenya.
Naam.
Na sisi ni binadamu, ni kazi yetu. Hata kama ametoka nchi nyingine bado tunahitaji kumsaidia, kwa sababu tuko hapa kama watu ambao tunasema ni sisi tunatoa huduma, lakini vile we are professional. Na nilikuwa najaribu kufuatilia tu yani kwa makala za WHO, nafikiri kwa mwaka 2022 walitamka kwamba zaidi ya watu milioni 240 inasemekana ni wana ulemavu namba, yani aidha mmoja au mwingine, kwa namba moja au nyingine, lakini bado nusu ya hao kwa watoto hawana uwezo wa kwenda hata shule. Unaona, kwa hiyo hili swala ni mtambuka, ni kubwa kwa ulimwengu huu. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, tumeendelea kuwahudumia hawa wagonjwa na bado wengine wanahitaji huduma za kila siku kama unavyoona, wana vidonda ambavyo ni vidonda sugu, tunahudumia, tunafanya debridement. Wengine to the last moment inabidi tena mfanye labda amputation, na wengine wanahitaji vifaa vya kuwasaidia ili waweze kujihudumia kwa material yao ya kila siku.
Na wengine wamepata ulemavu wa kudumu.
Exactly. Yeah.
Na Dokta, kwanza tuipe pongezi au tushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maelezo awali. Umesema kwamba serikali pia ina mkono wake hapa, na tungependa kujua kwamba ni kiasi gani na ni kwa namna gani serikali inachangia na hospitali inachangia kwa kiasi gani.
Kabisa.
Lakini wakati unajibu hilo, pia kwa takwimu zilizopo kwa wale watu wenye ulemavu ambao mnahudumia kwa wilaya ya Rorya, ikiwemo eneo hili la Shirati, kama mnazo takwimu maalum kwamba eneo hili lina walemavu kiasi fulani, basi ni vizuri pia tukafahamu.
Asante. Kwa mradi wa BMZ ambao nimeusema, ambao ulikuwa unafadhiliwa na Wajerumani kupitia JRL ambao kwa Dar es Salaam na kwa kushirikiana na mamlaka husika ya ustawi wa jamii wa Rorya, tuli outline wagonjwa zaidi ya 4,000 ambao wako katika database yetu. Kwa hiyo wagonjwa zaidi ya 4,000 kwa kuwa na ulemavu mbalimbali wamekuwa wakihusishwa hapa Shirati hospitali kwa kusaidiwa kwa namna moja au nyingine. Lakini vile vile tumefanya operation hapa zaidi ya 80 ambazo zimefanyika Shirati hospitali kwa kujaribu kuwasaidia wale watoto ambao walikuwa na ulemavu wa viungo waliohitaji kufanyiwa corrective surgery kuweza kuwasaidia. Na kwa kusema hivyo, ndio maana nikasema kwamba nashukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu tumeshirikiana nao kwa namna moja au nyingine. Unajua, ushirikiano usiende tu kwenye fedha, ushirikiano mpaka kwenye professional, hata yule muhusika na hata zile logistics tu za kuweza kupata takwimu na kuwashirikisha kwa wilaya yetu ya Rorya wale wanaohusika na kitengo cha kuwasaidia watu wenye ulemavu. Tumepata msaada mkubwa kwa sababu walikuwa na access ya kutupa kipaumbele ikiwa pamoja na mkuu wa wilaya wa Rorya. Yes.
Na bado lile la kwamba serikali, kwa sababu sasa ni hospitali ya wilaya, kiasi gani serikali inachangia mbali na wahuduma, labda kuna ruzuku yoyote ambayo mnaipata?
Ndio. Hapana, sisi kwa moja ni fedha tunazozipata kutoka katika zilizotumwa katika bowari ya madawa ya serikali kwa ajili ya kusapoti hospitali za wilaya. Kwa hiyo Shirati ni mmojawapo anayefaidika, na hii inakuwa katika ile percentage wise, maana wanaangalia ile population ya wilaya ya Rorya, na vile vile kuna secondary staff ambao wameshikizwa kutoka wilayani, kutoka halmashauri ya Rorya. Alafu kuna baadhi ya watumishi ambao ni granted staff ambao wanalipwa na serikali. Lakini bado tumekuwa na changamoto kwa sababu hitaji ni kubwa, na ninavyozungumza kwamba capacity ya Shirati hospitali ni kubwa kama mlivyoona, ni kubwa sana. Unajua kwa sasa hivi kama unaweza tukiachilia mbali kwenye topic kubwa ambayo tunasema ulemavu tu, kama una delivery mpaka 270 kwa mwezi, sio kitu kidogo. Umeona bado kuna watoto ambao ni njiti. Tumefungua kitengo cha watoto njiti pamoja na kitengo cha ICU cha watoto wako pale. Na hawa ni part and parcel ya watoto wanahitaji huduma maalum au uhitaji maalum. Na nishukuru tena kwamba kwa kupitia Mwenge wa Uhuru ambao ulipita hapa mwishoni mwa Julai, waliweza kutembelea kitengo hiki cha watoto ambao wenye uhitaji maalum, na kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho hawakutegemea, kiongozi wa mbio za Mwenge ilibidi ahamishe ule mwenge ambapo sehemu iliyokuwepo aweze kuwapelekea watoto na kusema labda hii ni mara ya mwisho kuona huu mwenge, na waweze kuona hata kuugusa. Kwa kweli hiyo ilikuwa ni ubinadamu zaidi ambao sio kawaida kwa mtu kufanya. Unajua mtangazaji, kwa maisha yetu tulionayo sisi, kuna kazi ukiingia lazima ufahamu hii kazi ni zaidi ya fedha, ni zaidi ya kipato. Kazi ya utabibu iko katika, mimi kwangu naona katika nyanja nyingine, na wakati mwingine tunasema kwamba hawa matabibu au wauguzi labda tungependa sana fedha au nini, labda tusingekuwa katika vijiji hivi tunavyotuona, tungekuwa tunaangalia tu kwamba jinsi gani tutakaa mjini tufanye part time tu, au tupate kipato kikubwa. Lakini kazi ni ya wito kabisa, unaona ni ya wito. Na wakati mwingine tufikirie mara mbili kwa hawa walemavu tunaozungumzia, kama wangepewa chances ya kuishi maisha gani, wasingechagua maisha walionayo. Imetokea ile, hata kama unamwamini Mungu au humwamini, lakini imetokea ndio maisha yao. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi ambao Mungu ametupa nafasi kupata hizi skill na knowledge kuweza kuwasupport hawa na kutumia ile akili tuliopewa kuweza kuwasaidia. Ndio.
Kwa sasa tumekutana na marafiki wa Shirati wanaoishi nje ya nchi.
Yeah.
Wao wamejitolea na tumeona kazi zao ambazo wanazifanya hapa. Labda ni ninyi mliowatafuta au ni wao waliowatafuta?
Asante. Hii historia ya hospitali hii, asante mtangazaji. Historia ya hospitali hii nilivyosema mwanzoni ni hospitali ambayo inachimbuka na Kanisa la Tanzania. Na baada ya hapo huduma hii inafanyika kwa mtu yote bila kujali dini yake, kabila au ametokea sehemu gani. Na hawa mishonari waliweka misingi ya kutoa huduma, na tumekuwa na nyakati tofauti za kiutawala, lakini niseme tu kwamba kwa miaka ya takriban miaka 6 tulichokifanya sisi kama utawala ni kwamba kwanza, unapokuwa mtawala wewe ni mtumishi, lazima utumikie watu, ndio kazi yako ambayo Mungu amekupatia. Na utawala bora tunazungumzia swala zima pamoja, kuna commitment na responsibility yako na transparency, lakini vile vile kuna swala zima la ushirikishaji, participatory management. Tuliona kuna nafasi kubwa ya kuendelea kuwatafuta hawa wafadhili kama wanaweza wakaendelea kusaidia Shirati hospitali, kama ambavyo tunashirikiana na serikali yetu pendwa chini ya Daktari Samia Suluhu kuona kwamba kazi hizi tumepewa kwa mamlaka, lakini kuendelea kuwasaidia.
Na mtazamaji wa TBC1, kwa nukta hiyo mimi na Daktari Bwire Mutaragara Chiragi, mganga mfawidhi wa hospitali ya Shirati, Shirati Hospital inayomilikiwa na kanisa la Mennonite Tanzania, hatuna la ziada. Mengi tumezungumza, tumekuletea karibu kukufahamisha mahitaji mbalimbali ambayo yapo kwa jamii, lakini ni yapi ambayo yanafanywa na hospitali hii hasa katika kutibu watu wenye ulemavu na katika kupunguza makali ya ulemavu kwa wananchi.
Mimi ni Mwamini Andrew, mwongozaji wa kipindi ni Tuma Dandi, mpiga picha ni Abdul Malik Jabir. Hadi wakati mwingine, endelea kutazama vipindi mbalimbali hapa TBC1.